Wa Azam TV ambaye unatupata kupitia Azam 2 pamoja na Azam Sport HD. Tunaendelea na mazungumzo kuelekea katika mechi za ufunguzi ligi soka Tanzania bara, ambapo kule Tanga timu za Simba wakiwa wanacheza na African Sports sasa hivi wanaingia uwanjani kupasha misuli, na pia hapa jijini Dar es Salaam Chamazi, Azam FC wanakutana na timu ya Prison. Haya ndio mambo ya Tanga, na hapa studio niko na Edo pamoja na Ali Mayai. Tunaona mambo ya Tanga,
Uwanja unavutia na Mkwakwani naifahamu kama ni huko wenyewe ni kama tunavyoona ndivyo hali halisi ilivyo, basi itakuwa mechi nzuri sana, kwa sababu Patrick, kama utakumbuka na Ali last season alikuwa anasema Tanga ukifunga goli moja bwana kurudisha kazi,
Uwanja unavutia.
shughuli kubwa.
kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza ukatengeneza move ambazo unazitaka wewe kuweza kurudisha hilo goli. Na tunachoona sasa hivi, niliambiwa na Nasoro bin Slum, alikuwa anaangalia pambano la kirafiki la Coast na African Sports, uwanja umekuwa ni mzuri sana. Na hii itakuwa na manufaa zaidi nafikiri kwa Simba, kwa sababu Simba hata ukiangalia last season inapata wakati mgumu sana kwenye hivi viwanja vya mikoani hivi ambavyo wanasema vina matatizo, ingawa wenyewe wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya aina hii, ila wanasema kwenye mechi vinawasumbua na wameacha pointi nyingi sana mikoani.
Yeah.
Kwa hiyo kwao kidogo itakuwa advantage nafikiri.
Okay, Ali, nilikuwa naangalia kitu hapa wakati timu zinaingia uwanjani, na napenda kuulizaga sana baadhi ya maswali kwa sababu ni sehemu kubwa. Ukiwa sekondari wewe mpaka unaingia chuo ulikuwa unatumia viwanja hivi. Kuingia hapa ndani ya uwanja, wachezaji naona wote wana sita. Kwanza lazima wamalize kitu alafu ndio ingie. Hata Chamazi sasa tunaona pia nipo hivyo, umeona watu kwanza wanapiga breki kabla ya kuingia ndani ya uwanja, wanagusa afu wanaingia.
Hey, masuala ya imani, masuala ya imani, kila mtu na imani zake.
Ni nini?
Sasa watu wengi wanaamini kwamba, unaona kila mtu mwingine akiingia kwa Mkristo anaweka alama ya msalaba, kwa Muislamu naona anabusu. Kwa hiyo ni masuala ya imani. Sometimes pia huwa ina motivate wachezaji, ingawa sometimes yakiingia sana, yakizidi mambo mengine huwa inaharibu kabisa morali ya wachezaji. Tunazungumzia mechi moja, kuna mechi moja ilikuwa inahusu timu moja kati ya timu kubwa, na ikawa imejengeka akilini, na ni ligi msimu uliopita, kwamba kuna timu moja na rangi mbili. Sasa akilini mwa wachezaji ilikuwa imeshaingia kwamba mechi zote tulizoshinda tulikuwa tunavaa jezi fulani, mechi fulani tulivaa jezi fulani tukapigwa goli ngapi sijui. Sasa wakajikuta mechi hiyo wamevaa, kwa hiyo wachezaji walikuwa wanalalamika kweli kweli kwamba hizi jezi bana hizi. Kwa hiyo iko akilini. Kwa hiyo nikajua tu kumbe akilini tayari ishajengeka hivi. Sasa kuiondoa ile mara nyingi sana huwa inakuwa ni ngumu sana. Sasa mchezaji akiwa anaingia uwanjani akiwa kashaamini kwamba hizi jezi huwa tukivaa huwa tunafungwa. Sasa kubadilisha ile mentality kumwambia hapana, kinachodetermine wewe ushinde sio jezi, kinachodetermine wewe ushinde namna gani umejiandaa kwa ajili ya mechi ya leo na si vitu vingine. Sasa sometimes pia huwa inakuwa na athari kubwa sana kwa performance ya mchezaji. Kwa hiyo hata kama goli likifungwa au akikosa goli anapata justification. Leo simefaa rangi hii jezi bana, kwa hata nikikosa goli ni sawa sawa. Kwa hiyo sometimes pia huwa psychological impact ina psychological impact kubwa sana mambo haya ya kiimani.
Edo, kwa mtazamo wako tu, mechi ya ufunguzi wa ligi.